Kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili Yusuf Ali Yusuf maarufu kama Mpemba wa Magufuli imeshindwa kusikilizwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kwa sababu mashahidi wameenda kwenye Oparesheni maalum ya Jeshi la Polisi. Yusuf na wenzake watano wanakabiliwa na mashtaka manne ikiwemo kujihusisha na biashara haramu ya meno ya tembo yenye thamani ya shilingi milioni 785.6. Wakili wa serikali Elizabeth Mkude ameeleza kuwa Mei 30 mwaka 2019 mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Thomas Simba kuwa kesi hiyo imekuja kwa ajili ya kusikilizwa, lakini mashahidi wako nje ya mkoa na mwingine waliyemtegemea ni mgonjwa. Amenukuliwa kwa kusema kesi imekuja kwa ajili ya kuendelea na usikilizwaji, lakini mashahidi wako nje ya mkoa na mwingine tuliyemtegemea tumeambiwa ni mgonjwa, hivyo tunaomba tarehe nyingine, alidai wakili Mkude. Hakimu Simba alieleza kuwa kesi hiyo ni ya muda mrefu tangu mwaka 2016 na kitendo cha kushindwa kuleta mashahidi hakivumiliki na kutaka upande wa mashtaka tarehe itakayopangwa kuleta shahidi zaidi ya mmoja. Baada ya maelezo hayo, Hakimu Simba ameahirisha kesi hiyo hadi Juni 13 na 19 mwaka 2019 kesi hiyo itakapotajwa, na washtakiwa wamerudishwa rumande kutokana na mashtaka na wakabili kutokuwa na dhamana. Mbali na Yusufu mwenye umri wa miaka 35, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni Charles Mrutu mwenye umri wa miaka 37 maarufu kama Mangi Mapikipiki na mkazi wa Mlimba, Morogoro, Benedict Kungwa mwenye umri wa miaka 40 mkazi wa Mbagala Chamazi, Jumanne Chima mwenye umri wa miaka 30 maarufu kama JK na mkazi wa Mbezi, Ahmed Nyagongo mwenye umri wa miaka 33 dereva na mkazi wa Vikindu Mkuranga, na Piusi Kulagwa mwenye umri wa miaka 46 mfanyabiashara na mkazi wa Temeke. Washtakiwa hao kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka manne likiwemo la kujihusisha na mtandao wa ujangili katika kesi ya uhujumu uchumi namba 53/2016. Miongoni mwa shtaka moja kati ya mashtaka manne yanayowakabili washtakiwa hao ni kwamba kati ya Januari mwaka 2014 na Oktoba mwaka 2016 katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam, Tanga, Iringa na Mtwara walijihusisha na mtandao wa ujangili kwa kukusanya na kuuza nyara za serikali ambazo ni vipande 50 vya meno ya tembo vyenye thamani ya dola za Kimarekani 180,000 bila kuwa na kibali cha mkurugenzi wa wanyamapori. Kutokea katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, endelea kuwa karibu na sisi kwa habari zetu nyingine mbalimbali kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Usisahau vile vile kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea website yetu ya millardayo.com. Mimi ni Alice Tupa.